Kabla hujafanikiwa kwenye chochote kile, lazima ujifunze kuishi kwenye purpose, sio pressure, kwa sababu watu wengi wanapoteza maisha yao kwa kuishi kwa mazoea na kujaribu kuwa watu ambao sio wao. Kuishi kwenye purpose inamaanisha kila unachofanya kinabidi kiwe na maana. Usiishi maisha ya kufurahisha wengine, ishi maisha ya kujifurahisha wewe, siyo dunia. Kwa sababu mwisho wa siku watu ambao unaojaribu kuimpress hawataishi maisha yako, wewe ndo utakayeishi hayo maisha. Kama hujui purpose yako, anza kwa kujiuliza maswali rahisi. Ni kitu gani napenda kukifanya na kinanipa furaha? Ni kitu gani ninaweza kukifanya vizuri na kusaidia wengine? Au ni kitu gani watu wanakuja kwangu niwasaidie? Ukishajiuliza maswali haya, lazima utagundua kitu ambacho hujawahi kutarajia. Purpose sio lazima iwe kitu kikubwa, ni kitu kidogo ambacho kinacholeta maana kubwa ndani yako, na sio lazima kila mtu akuelewe. Unachotakiwa ni kujiamini wewe kwanza, na wengine wataanza kukuamini, na uache maisha ya kuigiza, na uache huko kujishuku, na maisha yako yatabadilika na yataanza kuwa na maana. I love you guys. Thank you for watching.